Naam, karibu popote pale ulipo. Leo ningependa tuangazie ushauri tu kuhusu uandishi wa insha. Katika kusanifisha lugha, mwanafunzi au mtahiniwa anapaswa kila mara kujitahidi kuyapamba maongezi yake. Anaweza kufanya hivyo kwa kubunia misemo mifupi mifupi ya kawaida ili kutia moto na kuongeza madoido kama vile hamu na gamu, bure bilashi, daima dawamu, kula chumvi nyingi, japo moni, ima faima, si lolote, si chochote, si hayati, si mamati na kadhalika. Naam, mtahiniwa ajihimize kuandika insha bora na murua. Insha murua huwa imepangwa vizuri, hati safi inayosomeka, sentensi fupi fupi na sanifu, ina matumizi sahihi ya nyakati, hijai na msamiati uliopangwa na kupambwa vizuri. Imepangiliwa kwa maendelezo sahihi ya kila neno na sarufi sanifu kulingana na ngeli zote bila kufyonda-fyonda wala kufyanda-fyanda kwa kupachika maneno shahalabahala bila kuzingatia kanuni, vivumishi wala viambishi vya ngeli au kujua maana na matumizi ya misemo au msamiati aliyoutumia. Kila mara mwanafunzi awe karibu na mwalimu wake. Ajenge uhusiano bora kati yake na mwalimu. Asisite kuuliza swali kuhusu lolote linalomtinga na kumtatiza. Licha ya hayo, azingatie mambo muhimu anayoelezwa na mwalimu. Asikubali kulirudia kosa lolote alilokwisha kosolewa na mwalimu. Mvuvi hodari hujua pweza alipo. Naye mwanafunzi hodari hakosi mbinu za kujifunza. Wama, mganga anaupwa hali wali mkavu. Shukran kwa kuwa nami hadi tamati.